Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya ayuha almushahidul kiram, mtazamaji wa Riyadh TV Online ZNZ. Bila shaka leo tukiwa tumefika katika maeneo ya Matemwe Kigomani. Faraja siku zote yawezekana kutoka katika nafsi ya mtu au la, yawezekana kutoka katika nafsi ya mtu mwingine na akaileta faraja katika nafsi ya mwingine hakadha, maanake kutoka katika mtu A kwenda katika nafsi ya mtu B. Bila shaka
Naitwa Tano Amehaji, sheha wa shehia wa Kigomani.
Shehia yako ya Kigomani bila shaka leo imekuwa ni moja katika shehia ambayo imeweza kupewa faraja. Kwa taarifa tulizozipata, kuna mwanamama leo anakabidhiwa nyumba biidhnillahi alkarim insha Allahu taala, lakini pia kuna mayatima kadhaa ambao watanufaika kutokana na msaada huu ambao ameupata mwanamama huyu. Hili kwanza, kama sheha umelipokeaje?
Kama sheha wa shehia hii mmelipokea vizuri na mmefurahi sana sana.
Unafahamu labda mayatima ambao wanapatikana katika shehia yako?
Nafahamu sana mayatima wanaopatikana kwenye shehia yangu. Mayatima wanaopatikana kwenye shehia yangu jumla ni 900. Na hapa leo tuna idadi kama mayatima 250 70 wanapata zawadi ya kuzawadiwa. Nashukuru sana na washukuru walioleta zawadi hii. Kiukweli yatima wa shehia yangu wamefurahi na mimi mwenyewe pia nimefurahi.
Labda kitu gani na gani ambacho tunategemea leo mayatima hawa 270 kutoka katika shehia ya Kigomani wanaelekea kupewa?
Mayatima wa shehia ya Kigomani leo wanafurahika na kupewa zawadi ya wamepewa zawadi ya mifuko, ndani ina juzuu, ina nguo kadhalika. Mayatima hao hao leo wamezawadiwa mikoba kuendea shule. Mayatima hao hao wamepata juzuu za kuendea chuoni. Kiukweli ni faraja kutokana kwa Mwenyezi Mungu na kuwapa nguvu hao walioiandaa zawadi hii. Mwenyezi Mungu awazidishie baraka. Na waomba waliokuwa na uwezo wao ndani ya dunia nzima, kiukweli mayatima hawa waliokuwekwa ndani ya shehia ya Kigomani wakaribike ndani ya hii shehia, kiukweli kuwa faraja hawa mayatima kwa kupitia misaada mbalimbali. Na wakaribisha hata mimi mwenyewe shehia ya Kigomani, yani wakaribike muda wote na saa yote. Wakitaka kuniona mimi, aidha wenzangu wenye vitengo mbalimbali kama wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, basi wawafike wahitaji hii shehia ya Kigomani. Mimi nawakaribisha kwa muda wote na saa yote wafike ndani ya hii shehia kuisaidia hii shehia na mayatima ambao tulionao kwenye hii shehia.
Na labda mayatima hawa 900 ambao umenitajia wanaishi wapi?
Mayatima hao 900 ambao nilokutajia ndani ya shehia ya Kigomani ina vijiji 11. Na mayatima hao wanaishi ndani ya vijiji 11, hivyo vijiji hivyo tofauti tofauti. Na ndio maana
Wanaishi majumbani, wapo katika nyumba za kulelea watoto yatima, wanaishi na au baadhi ya wanaishi na kina nani hasa?
mayatima hao wanaishi na familia zao, ambao kama baba kafariki, yatima huyo anaishi na mama yake. Aidha kama mama kafariki, yatima huyo anaishi labda na mama yake mdogo aliolewa na baba yake. Kiukweli tunao yatima kiukweli.
Nikushukuru sana.
Nashukuru nani, asanteni sana, karibuni tena.